Kufuatia taarifa hiyo, ningependa tuungane moja kwa moja studioni na mwanahabari wetu Dickens Luvanda ambaye hufuatilia kwa kina taarifa za siasa, atueleze mengi kuhusiana na mkutano wa Jumapili. Je, Dickens, kwa upande wako unafikiria kuwa kinara wa ANC Musalia Mudavadi atawatangazia nini Wakenya?
Naam, kwanza kabisa shukran sana dada Alice Diana kwa kunialika katika studio za Hope TV hii leo kwa sasa, na ningependa kwanza kusema kwamba kufikia sasa haijabainika wala haijulikani ni kitu kipi ama ni tangazo lipi hasa atakalosema ama atakalolitangaza Bwana Musalia Mudavadi itimiapo Jumapili katika ukumbi wa Bomas, ila yeye mwenyewe wanachama wa ANC wenyewe pia wanasema kwamba hakuna yeyote kati yao ambaye watambua isipokuwa Mudavadi mwenyewe. Lakini wenzetu ama sisi ambao tunazungumzia swala hili tunakisia na kuvizia vizia kile labda ambacho Mudavadi ataweza kutangaza ili angalau kuweza kumwezesha Mkenya wa kawaida kuweza kutambua ni kipi ambacho basi kiko pembeni itimiapo Jumapili katika ulingo wa siasa humu nchini. Kwa upande wangu ningesema kwamba kile ambacho naona kama anaweza kuzungumzia si jambo moja ama mbili, ila kuna uwezekano kwamba Mudavadi labda akaweza kutangaza labda kama mara nyingi jinsi anavyosema kwamba lazima atakuwa kwenye debe, anaweza kutangaza labda kwamba yeye anaenda debeni kivyake mwenyewe kama Musalia Mudavadi ama katika chama cha ANC. Kumbuka kwamba ANC itatumia fursa hiyo kumpatia Mudavadi tiketi ya chama hicho kuwania urais itimiapo Agosti 9 katika chaguzi zijazo, chaguzi za kitaifa. Na hiyo basi ikiwa atasema hivyo basi itamaanisha kwamba ameweza kujitoa katika muungano wa OKA ambao ANC ni mwanachama. Cha pili, labda Musalia Mudavadi anaweza kutangaza kwamba atasalia katika mrengo wa OKA kufa kupona, na yeye ikiwa hivyo basi kutakuwa na tayari kuna lalama ama vuta ni kuvute ya kati yake na Kalonzo Musyoka ambaye pia ni mwenzake katika mrengo wa OKA, ambao wote basi wanataka tiketi ya OKA kuwania urais. Kama basi atatangaza kwamba yuko katika mrengo wa OKA kufa kupona, ina maana basi lazima anaweza taka pia naye kuwa rais liwe liwalo, jambo ambalo basi litaleta mvutano kati yake na Kalonzo Musyoka ambaye pia yeye naye pia anawania, anataka tiketi ya chama cha OKA kwa urais. Kingine ni kwamba, cha tatu ni kwamba labda Mudavadi anaweza kutangaza kwamba anajiondoa katika OKA ili kuungana na Bwana Raila Odinga, kinara wa ODM, ili kuendeleza Azimio la Umoja. Na ikiwa basi ataungana na Azimio la Umoja, ina maana kwamba OKA itakuwa imefeli ama itakuwa njia moja itakuwa imepoteza, na upande huu ina maana kwamba labda anaweza kuwa mwaniaji mwenza wa urais wa Raila Odinga, maana Raila Odinga hawezi katu, hawezi kuacha azma yake kutaka urais, lazima ataka kuwa kwenye debe. Basi ina maana kwamba kinara wa ANC atataka kuwa ama atakuwa mwaniaji mwenza wa Odinga. Pia kuna uwezekano labda akatangaza kuwa labda anaegemea upande wa naibu wa rais William Ruto, upande wa UDA.
Na labda Dickens, unafikiri ni kwa nini Musalia hajawalika naibu wa rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kwa mkutano huu? Tumeona katika mikutano ya wale vigogo wa OKA waliweza kumwalika Raila katika mikutano yao ambayo waliweza kuidhinishwa kuwania viti vya urais. Je, mbona Musalia hajawalika wawili hawa?
Katibu mkuu wa chama cha ANC Bwana Simon Gikura alisema kwamba ANC kwanza kabisa haijatangaza, haija watumie mialiko Bwana William Ruto na naibu na bwana ambaye ni naibu wa rais na Raila Odinga ambaye basi ni kinara wa ODM. Maana cha kwanza kabisa ANC yasema kwamba wawili hao ni wapinzani wakuu wa kinara wa ANC Musalia Mudavadi katika azma yake ya urais. Wanaona kwamba wakiwaalika basi ina maana kwamba wanakubaliana kwamba watashirikiana kwa njia moja ama nyingine katika safari yake ya Mudavadi ya urais. So kulingana na wao wanasema kwamba haiwezekani wao wakamwalika adui wao nyumbani. Ina maana kwamba kwa njia moja ama nyingine huyo adui wao ama wawili hao ama mmoja wao basi atakuja kusoma kile ambacho ANC kinapania ama inapania kutumia ili kuweza basi kuhakikisha kwamba Mudavadi anaingia katika Ikulu itimiapo kuanzia Agosti 9. Ndio maana sababu kuu ambayo ANC Yasema kwamba haijamtumia Odinga au naibu wa rais mwaliko wa kwamba njoo katika mkutano wetu wa wajumbe katika Bomas of Kenya ili uweze basi kuwa mmoja wetu. Ni sababu moja kuu. Cha pili ni kwamba ikumbuke kwamba Mudavadi mara nyingi amesema kwamba katu hataki kujihusisha na Raila Odinga, kwa maana hapo nyuma Mudavadi ameweza kumuunga mkono Raila Odinga muda mrefu katika azma yake ya urais. Sasa kwa sasa anasema kwamba lazima nitaenda peke yangu. Kwa hivyo naye naibu wa rais anaonekana kwamba tayari kulingana na jinsi wadadisi wanavyosema kwamba anaonekana tayari ashateka kwa njia moja ama nyingine, ashateka Western Kenya ambayo basi ni magharibi mwa taifa, kura za kule, basi anaona kama hahitaji sana bwana Mudavadi ili kuweza basi kupata kura za kule.
Na unafikiria ikiwa Mudavadi atatangaza labda kumuunga mkono naibu wa rais, je, itakuwa pigo kwa azma ya Raila ya kuwania urais? Na ikiwa atatangaza kumuunga Raila mkono katika azma yake ya rais, je, itakuwa pigo kwa upande wa Ruto? Na vile vile akitangaza kuwa atasimama, atagombea kiti hicho, je, pande zote mbili Raila na Ruto kutakuwa na pigo yote?
Ikiwa Mudavadi atasema kwamba anaondoka katika mrengo wa Oka, basi itakuwa ni pigo kwa njia moja ama nyingine, maana Oka yatarajia Mudavadi aweze kukisaidia kupata kura za magharibi mwa taifa, kura za jamii ya Luhya kutoka magharibi mwa taifa. Basi ina maana kwamba Oka watakuwa wamepoteza kura, asilimia fulani ya kura za magharibi mwa taifa. Na ikiwa basi atatangaza basi kujisimamia kivyake kwa njia moja ama nyingine, wajua hata iwe vipi, basi ana asilimia kidogo ya kura za wale ambao wanamuunga mkono. Ikiwa itafanyika hivyo, ina maana kwamba ODM ama kinara wa ODM Raila Odinga atapoteza asilimia fulani ya kura za ambazo Mudavadi labda angejiunga naye angeweza kuleta. Vile vile sawia na hivyo na sawia na kinara wa UDA ambaye basi naibu wa rais William Ruto pia naye pia atapoteza vile vile.
Naam. Shukran sana Dickens.